Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, wanafamilia wa chaneli yetu pendwa Zainab Online TV, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mara nyingine tena tunakutana katika darsa yetu ya tafsiri ya ndoto, na leo kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala tutajuzana juu ya ru'yatul amradhi, ndoto zinazohusisha maradhi. Hupata watu wakalala wakaota wao ni wagonjwa. Sasa ndoto hizi zina maana zake na zina fasiri zake. Tunaanza na ndoto ya kwanza, man raa kaanna shimalahu shallat, yeyote atakayelala akaota kama vile mkono wake wa kushoto umepararaizi, umepigwa na stroko, mata akhuhu au ukhtuhu. Ndoto hii inabashiri kama ana ndugu wa kiume atakufa, na kama si ndugu wa kiume basi ndugu wa kike, yani dada yake atakufa. Lakini ndoto ya pili, maraa kaanna ibhamahu yabisat, yoyote atakayelala akaota kama vile kidole gumba chake kimekakamaa. Nadhani watu wanafahamu maradhi ya kukakamaa viungo. Sasa umelala umeota kama vile kidole gumba cha mkono wako kimekakamaa au cha mguu wako kimekakamaa, mata waliduhu, ndoto hii inabashiri mzazi wa yule aliyeota atakufa, na mzazi huyu ni mzazi wa kiume, yani baba. Kuota kidole gumba kimekakamaa ni dalili ya kufiwa na baba yako. Ndoto ya tatu, man raa kaanna sababatahu yabisat, yeyote atakayelala akaota kama vile kidole chake cha shahada kimekakamaa. Kidole cha shahada ni hiki. Sasa umelala au mtu amelala akaota kidole cha shahada kimekakamaa, matati ukhtuhu, ndoto hii inabashiri dada yake atakufa. Na ndoto ya nne, wa man raa kaanna wastahu yabisat, yoyote atakayeota kama vile kidole chake cha katikati kimekakamaa, mata ahuhu, ndoto hii inabashiri pia atakufa ndugu yake wa kiume, yani kaka yake. Wa man raa kaanna albinsara yabisat, na yoyote atakayelala akaota kama vile kidole pete kimekakamaa, hiki hapa kaota kimekakamaa, usiba bibnatihi, ndoto hii inabashiri kama anaye mtoto wa kike atafishwa, atakufa yule mtoto wake wa kike. Ndoto nyingine, wa maraa kaanna alkhinsara yabisat, yoyote atakayeota kama vile kidole chande cha mkono wake kimekakamaa, usiba bi ummihi wa ahlihi, ndoto hii inabashiri atakayefishwa ni mama yake, kama si mama yake basi mkewe atafishwa. Ieleweke, wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, nafsi yoyote haifi ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah kila nafsi ameipangia wakati maalum, lakini kila kitu kina sababu. Vipo vifo vya kutengenezwa vinavyosababishwa na miguso ya kichawi au vinavyosababishwa na miguso ya kishetani Au watu wabaya wenye kutumia silaha. Kikubwa kwa wale wenye ndoto kama hizi ni kumwelekea Allah tabaraka wa taala kwa maombi, kwa sababu adduau silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Yusibu wala yukhtiu, tena shabaha yake inalenga, haikosei. Na tunaambiwa adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwishashuka, wa mimma lam yanzil, na lile balaa ambalo halijashuka. Kwa ndoto kama hizi si mtu kuota akakaa hivi hivi tu, kwanza ni kuomba tafsiri, kisha upewe ushauri, na hakuna ushauri mwingine zaidi ya hizi dua. Siku zote nimekuwa nikisisitiza za daf'ul balai wal afati, kumwomba Allah tabaraka wa taala aondoshe mabalaa, aondoshe maafa. Wa waj'u sadri, kuota maradhi ya kifua. Umelala unaota una maradhi ya kifua. Man raa ka anna sadrahu yuwajji'uhu, yoyote atakayeota kama vile kifua kinamuuma, ana maumivu ya kifua, fa innahu yunfiqu malan fi israfin min ghairi ta'ati llah, hakika ndoto hii inabashiri mtu huyo atatoa mali katika israfu, kwenye mambo yasiyokuwa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atatoa mali kwa fujo, min ghairi ta'ati llah, pasina taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kiasi cha kujirekebisha na kumwomba Allah akuondoshee hiyo kama umeota hivyo. Wa amma waj'u dhakar, ama maumivu ya kiungo cha uume, maumivu yanayotokana na kiungo cha uume. Man raa ka anna dhakarahu tuwaji'u, yoyote atakayeota kama vile uume wake una maumivu, una muuma, qad asaa ila qaumin, ndoto hiyo kwa hakika inabashiri mtu huyo atakuwa amewafanyia watu uovu. Wa hum yadhkurunahu bisui, nao hao watu wanamtaja kwa ubaya, wayaduuna alaihi, na wanamuombea dua za maangamizi. Ukiota umepata dhakari yako imepatwa na matatizo tu, jua kuna watu umewafanyia mambo mabaya, wanakutaja kwa ubaya na wanakuombea dua za maangamizi. Kama inawezekana, nenda kawatake radhi ili iweze kupita sulhu baina yako na wao. Lakini tunaambiwa maraa annahu quti'a wa rumia, yoyote atakayeota ule uume wake umekatwa na umetupwa. Wapo watu wanaota ndoto kama hizi, anaamka kutoka usingizini, anaanza kuutafuta uume, anakuta upo, kumbe ilikuwa ndoto. Sasa ziko ndoto kama hizi. Sasa tunaambiwa maraa annahu quti'a, atakayeota uume wake umekatwa, warumia, na umetupwa, fa innahu yadullu ala mautihi, hakika ndoto hii inajulisha juu ya kifo chake huyo aliyeota. Anaweza akafa au siku zake za kufa zimekaribia, au inqita'i naslihi, au kizazi chake kimekatika, hatozaa tena, hatofanikiwa kuzaa. Au yadullu ala mauti ibnihi, au ndoto hiyo inaweza ikajulisha juu ya kifo cha mtoto wake wa kiume. Kwa nini inajulisha juu ya mtoto wake wa kiume? Kwa sababu mtoto wa kiume ndiye anayeendeleza nasabu. Sasa kama unafiwa mtoto wa kiume, ina maana nasabu yako imekatika. Kwa hiyo kuota uume wako umekatwa sio ndoto nzuri. Inaweza ikawa ni kifo chako wewe, wakati mwingine kizazi chako kinakatika, hutoendelea tena kuzaa, au mtoto wako wa kiume amekufa. Na inawezekana yakafanyika haya tu kwa sababu ya hasadi na vijicho. Lakini ndoto nyingine ni kuota mtu kavunjika mguu. Waman raa ka anna rijlahu lyumna i'tallat, yoyote atakayeota mguu wake wa kulia umepatwa na maradhi, au inkasarat, au umevunjika, fa in kana biha jarhun, kama kwenye ndoto ataona mguu ule una jeraha, fa inna binahu yamradhu, hakika ndoto hii inabashiri mtoto wake wa kiume ataugua. Waman raa dhalika fi rijlihi lyusra, lakini kama ataota ndoto ya kuvunjika mguu wake, ataota ndoto ya kuvunjika mguu lakini ikawa ni mguu wa kushoto, wakana lahu ibna, na akawa na mtoto wa kike, khutibat, yule mtoto wa kike atachumbiwa. Tazama, kwa mtoto wa kiume imekuja tafsiri nyingine, lakini kwa mtoto wa kike pia imekuja tafsiri nyingine. Kwa hiyo ukiota mguu wa kulia una maradhi au umevunjika, kama ule mguu utapata jeraha, mtoto wa kiume ataugua. Lakini kama utaota mguu wa kushoto umevunjika na una jeraha, kama una mtoto wa kike basi atachumbiwa. Kwa hiyo utaona ni vitu viwili tofauti. Amma alhabu, kuota unatambaa. Pia ndoto hizi huwa zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Man raa kaannahu yahbu ala batnihi, yoyote atakayeota kana kwamba kama vile anatambaa, lakini kutambaa kwenyewe anatambalia tumbo, fa innahu yusibuhu illa, hakika mtu huyo atapatwa na ugonjwa tamnauhu anil amali, utakaomzuia kufanya kazi, watahujuhu ila infaqi malihi fayaftaqir, na ugonjwa huo utamfanya atoe mali zake nyingi mpaka itafikia hadi ya kufirisika. Kwa hiyo kuota wewe unatambalia tumbo, umesibiwa na jambo lolote kwenye ndoto, lakini ikawa wewe unatambalia tumbo, ndoto hii si nzuri, utapatwa na ugonjwa utakaokuzuia kufanya kazi, na wakati mwingine ugonjwa huo utakufanya wewe utoe mali zako nyingi mpaka ifikie hadi ya kufilisika. Kuota unatambaa. Waman raa kaannahu la yaqdiru ala an yahabua, na yeyote atakayeota kama vile hawezi kutambaa, anatambaa lakini hawezi kutambaa. Waqad dhahabat jildatu batnihi min alhabwi, na ngozi yake ya tumboni imebanduka kwa sababu ya kutambaa, haiko kabisa ile ngozi. Wayasalu nnasa an yahmaluhu, na anawaomba watu wamsaidie, jamani nibebeni, nisaidieni. Fa innahu yaftaqiru wayasalu nnasa, hakika ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atafirisika na atakuwa ni mwenye kuombaomba. Ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe utafirisika kama una mali na utakuwa ombaomba. Iwapo watu yamewafika haya na kweli ikawa imetokea kweli. Sasa mimi na wewe ni kumwomba Allah tabaraka wa taala azidi kutunusuru. Waman raa kaannahu tanawala sumuma alqatila, na yeyote atakayeota amekula sumu yenye kuua, yani kalala anaota amekula sumu yenye kuua, tadullu ala almaut, ndoto hii inajulisha juu ya kifo. Waman raa annahu maridhu mushrifu ala nazai, na yoyote atakayeota kuwa ni mgonjwa na ugonjwa ule unampelekea kutolewa roho yake, thumma mata, kisha akiwa kwenye ndoto akaota amekufa, watazawajat imraatuhu, kisha mkewe akaolewa na mwanaume mwingine, fa innahu yamutu ala kufrin, hakika ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atakufa kwenye ukafiri au mautu taabi, au kifo cha tabu cha kuhangaika. Leo tulikuwa tukizungumzia ru'yatul amwat, ndoto zinazohusisha maradhi, ru'yatul amradhi. Taban tulikuwa tukizungumzia ru'yatul amradhi, ndoto zinazohusisha maradhi, na hii ni majlisi ya kwanza, lakini tutaendelea katika majlisi ya pili. Nazidi kukuomba ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe katika chaneli yako Zainab Online TV ili uweze kupata notification, uweze kustafidi na hizi darsa tunazozileta. Ni mwendelezo wa darsa zetu. Tukutane tena katika majlisi ya pili ya darsa hii inayohusisha magonjwa, inayohusisha maradhi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala azidi kutuwafikisha, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.